Wakati wa kumkaribisha Abu Yusuf kuungana naye hivi sasa katika Zilizobamba mitandaoni katika siku ya leo. Abu, vipi?
Msinitenge. Kama ili zigo mbona mnaniachia mwenyewe tu.
Sisi tunataka tuangalie kile kiwango cha dawati. Tunaamini katika ile mikoba ya kutoka Mangula amekukabidhi kwamba ni hii hapa.
Ase. Asante sana, imekuwa siku nyingi kidogo. Hatujasimama kwenye jukwaa hili la mtandaoni.
Ndio.
Unajua Kiswahili fasaha ni mtandaoni, kwa maana ya mtandaoni kwenye ndio mambo ya internet na nini na vitu kama hivyo.
Eh. Eh.
Alafu mitandaoni ndio social media zenyewe sasa.
Ndio.
Hapo tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Tutamuita Ahmed Hassan hapa.
Ameanza kwa mkwara.
Ameanza kwa mikwala, lakini sisi tunakujaje?
Lakini bado tupo.
Wala usitutishe. Mufti hapa anasemaje?
Mpo na mimi unyo unyo.
Mufti sasa mpaka mnanitegea. Karibu sana Abu Yusuf.
Sasa shukran. Tuna taarifa tofauti tofauti na tutaanza na ukurasa wa TFF wakishirikiana na page baadhi, wakishirikiana na ukurasa huu hapa. Nadhani wengi wetu tunaofahamu wa Ligue 1 ama Liga wa Faransa wenyewe wanasema hivyo.
Yeah.
Walimpost hapa Captain Mbwana Samatta ambaye naye anaungana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania katika maandalizi ya AFCON ya 2025. Na kama ambavyo unaona picha lenyewe hapo, Tanzania mabegani.
Captain Diego.
Captain Diego haina kufeli
Anakufeli Popa.
Na komenti yako ikawa ya kwanza kabisa.
kabisa, iko pale juu kwa sababu ni kitu kikubwa.
Yes.
Privadinho mwenyewe yuko hapo, sio kitu kidogo.
Kabisa.
Ukurasa wa ligi, una ligi kubwa kama Ufaransa, unatambua kwamba huyu bwana anaenda AFCON. Si unaelewa?
Jambo zito.
Tuko vizuri.
Tumeelewa? Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Sawa, tujamaliza. Salford City kupitia ukurasa wao wa Instagram na wenyewe waliweka post inayomhusu mmoja kati ya wachezaji wetu. Huyu ni Haji Mnoga ambaye walikuwa wanampongeza hapa kwa kuitwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kujiunga na kikosi hicho cha Taifa Stars kuelekea huko AFCON, akiwa na umri wa miaka 23 tu, bado kinda. Haji Mnoga naye amepongezwa na timu yake ya Salford City.
Mm.
Nadhani huwa tunakutana nao kwenye michuano ya FA nini, Carabao kule nini, tunaikuta sana.
Yeah. FAs ya Carabao ile.
Last walichezaga na Man City.
Yeye alikuwa na Man City, Salford City.
Hii timu ndo ilichukuliwaga na Legends wa United kabla ya kuibwaga.
Kabla hawajaitema. Sasa hivi wamekimbilia timu gani ile nyingine?
Kina Nicky Butt, Paul Scholes, Nevo, Giggs waliungana ungana waka,
Yupo Gary Neville, Giggs.
Na ni Kibati.
lakini naona kwenye 92, lakini naona kwenye uendeshaji wakaona hali si hali, waka waachia wengine.
The class of 92. Yeah. Inawalalia. Yeah. Lakini sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Ni timu kubwa, timu kongwe, timu ambayo inafahamika, Salford City.
Yeah.
Sawa, na wenyewe wakimpongeza hapo Haji Mnoga.
Inatia faraja ujue. Unajua kuona miaka ya mingi kidogo ilikuwa ni ngumu kuona vitu kama hivi kwa wachezaji wanacheza sana ligi za nje kuja kupata hii call up na kupostiwa kama hii yeah.
Inatia faraja. Yeah, kiukweli. Kuitwa, kutajwa, inakuwa sio kitu chepesi kiukweli, na sisi tujipigie makofi wa Tanzania kwa hiki ambacho tunakiona.
Yeah.
Sasa tukitoka hapo, tuangalie ukurasa mwingine ambao nao tumekuletea, ni ukurasa wa Coastal Union kupitia Instagram. Wametoa taarifa kwa wanachama wao ambapo wanasema uongozi wa Coastal Union unapenda kuwajulisha wanachama wote kwa mkutano mkuu uliopangwa kufanyika tarehe 13 Desemba hii umeahirishwa, badala yake utafanyika tarehe 17. Uongozi unawakumbusha pia wanachama kuendelea kulipa ada zao kukidhi vigezo vya kushiriki mkutano huo. Usisome comment, tunaomba tuondoke tu. Maana wote mpo kwenye comment.
Ah, hatari.
Mbona kama hapo kwenye comment mimi sipiti huko, siendi.
Yeah.
Mimi siendi kwenye comment. Sasa ni Coastal Union kupitia ukurasa wao wa Instagram walikuwa na taarifa kwa umma, kwa wanachama wao bila shaka, kuhusiana na mkutano huu ambao wameusogeza mbele. Tukitoka hapo pia tuangalie taarifa nyingine. Ni kutoka ukurasa wa nani? Ukurasa wa Mashujaa bila shaka. Ni Kenya, ni ukurasa wetu wa Azam TV Kenya ambao unajua kesho tunarudi ligi kuu Kenya.
Yeah.
Kuna baadhi ya mechi ambazo zitachezwa, lakini kabla ya kuelekea mechi hizo za mwisho sasa kupisha sasa ratiba ya kujiandaa na AFCON, huu ndio msimamo wenyewe kwa sasa ulivyo.
Kenya Polisi tulikuwa tunaona kama wanasuasua, lakini bado wako pale. Bado wako pale wakiwa wanaongoza ligi baada ya michezo 10.
Wamerejea kileleni
Gor Mahia pia wako hapo baada ya michezo 10, nafasi ya pili, point ama alama 19. Kakamega Homeboyz 19, vijana Baraza.
wa baraza.
Posta Rangers na yenyewe point 19, Shabana point 18, Tusker point 18, AFC naona point 17. Halo, ligi imeshika.
Hasa kwa mfano kama Kenya hawashiriki AFCON. Nafikiri wangeendelea tu.
Wangeendelea tu. Basi kuna wachezaji wanaweza kawa na nafasi, labda wachezaji wameitwa timu zao za taifa na vitu kama hivyo.
Lakini ni wachache.
Wachache. Kwa wangeendelea tu.
Yani shughuli ingeendelea tu. Lakini nadhani FC Leopards baada ya kupata ushindi wa Mashemeji Derby
Yeah. Mashemeji wakapanda pale mpaka hapo.
imewaboost hapo. Gor Mahia kupoteza michezo miwili pia na yenyewe imewafanya
Kiboko ya Gor Mahia yupo nafasi ya 15.
FC Bomet.
Unamzungumzia nani? Nairobi United?
Ah, huyo Bomet.
Ah, FC Bomet.
Si ndio alimfunga Gor Mahia goli.
Mabao 4-1 ile.
Mabao 4. Ilikuwa ni ya kushangaza.
Yes, hii ni timu ya polisi kutoka huko kaunti ya Bomet. Wenyewe wako nafasi ya 15 na alama zao 12. Ijapokuwa bado huwezi kumrule yote kutoka kwamba ukiangalia kwa namna msimamo ulivyo ni lolote linaweza likatokea wakati wowote hapa.
Kabisa. Yes.
Ingawa sijui kitu gani kimewakumba Kariobangi Sharks.
Sharks kidogo da. Wenyewe wanajiita watoto wadogo. Tuna kijana wetu pale Salum yule Mtanzania yuko pale Sharks anakipiga pale. Ni moja kati ya mechi ambazo ni mwaka huu ilikuwa.
Hata Sofapaka, ukimwangalia hata Sofapaka ise nafasi ya 16.
Ya Sofapaka. Lakini bado team, I mean, tunasema bado ligi ni ya moto. Ni moja ya burudani ambazo unazipata pia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV kwa ukilipia tu pale Azam Sports 3 mara nyingi ndio mechi za Kenya zinapatikana hapo, na huu ndio mkeka wenyewe kama ambavyo unauona. Bado ligi imeshikana kweli kweli, alama 20, 19, 18, 17 za kutosha tu hapo zinafuatana. Sawa, tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine ni kutoka ukurasa wa Mashujaa wenyewe wanatamba na Eric Johola ambaye ndio golikipa anayeongoza kwa clean sheet, ama lile shuka lake kutokuingia vumbi yani, ama kutokuruhusu nyavu katika mechi 6 mpaka sasa, Eric Johola. Lakini kuna wengine hapo, Omar Gonzo akiwa na clean sheet 4, Constantine Malami 4, Diarra 3 na wengine wote ambao wanafuata hapo mpaka mwisho huko 3 3 3 kwa Ibrahim Rashid.
Anajua Gonzo kama Masiala hivi.
Yeah.
Yaani Gonzo alichukua nafasi ya Chalamanda nyekundu ile
Sana ngine. Yani kufa kufaana ndo hii.
Ndio hii hapa.
ndani ya JKT.
Chalamanda baada ya kadi nyekundu nafasi imemwangukia.
Imeangukia.
Anaitendea haki.
Ndio kada, wanasema kadari za Mwenyezi Mungu hizo, eh?
Yeah, anaitendea haki sana. Na inawezekana kwa umbo lake, inawezekana ana umbo la kawaida sana.
Vyovyote vile inavyokuijia
Lakini kuna vigezo vingi ambavyo ukimtazama amesogea kidogo kwa Chalamanda.
kwa Chalamanda.
Na hata nadhani Constantine Malimi kiwango chake kutoka Geita kwenda Mtibwa, amepanda nayo sasa hivi unaona so far so
Kwa ASM ameingia Mtibwa. Yeah.
Kuna watu wanauliza kuna timu haichezi mbona?
good.
Lakini ni maswali.
Sio wote unaweza ukawaweka hapo kwa sababu na
Ni maswali ya comments. Na unajua kwa sababu kuna zile timu baadhi ambazo hazijacheza mechi nyingi kulingana na ratiba nyinginezo hasa za kimataifa.
yeah.
Kwa ndio maana unaona hata hapa watu wake ama wachezaji wake pia hawaonekani. Lakini kama pengine ungekuwa na mechi labda mechi played 10, 11 kama ilivyo kwa wengine, pengine wangekuwa mbali ama tungewaona hapa na wenyewe.
Sasa jambo lingine wanavyoulizia hivyo, kuna mfano kama Azam. Azam amefanya sana rotation ya magolikipa.
Ni magolikipa, yes.
Yaani mmoja akacheza Manula, zingine kacheza Foba, zingine kacheza Fofana.
Fofana.
Kwa hiyo unaona kwamba yani wote watatu wametumika. Lakini kwa Yanga hapo ni watu wawili, Msheli na Jigii.
Na kama kuna uamuzi mgumu ambao unakumba safu la ama ile bench la ufundi la Azam FC ni eneo la golikipa. Binafsi mimi ninavyoona ni eneo la golikipa, kwa sababu ukimwangalia Fofana, ukimwangalia Foba, Foba huu moto huu, ukimwangalia Manula naye anavyokuja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yes, ndio clean sheet ziko hivyo mpaka sasa.
Katika mizunguko bila shaka ni 10 tumefanya kwa sasa kwa timu ambazo zimecheza. Kuna timu nyingine bado hazijacheza mizunguko mingi. Kwa tutakuja tuone kadri ambavyo tunaenda na ligi ikirejea. Sasa tukitoka hapo Mashujaa, tuangalie ukurasa wa Formula 1 ambapo tunajua Formula 1 imeisha siku mbili tatu zilizopita, kwa maana tumefunga msimu wa Formula 1 kwa 2025 na bwana mdogo kutoka England Lando Norris ndio bingwa kwa msimu huu, tunafahamu hivyo. Lakini kuna story ambayo ni ya kuvutia kiukweli hapa inayomhusu Carlos Sainz. Carlos Sainz huyu ni mchezaji kutoka Hispania.
Yes.
Kabla hajajiunga na Williams alikuwa Ferrari msimu uliopita, ambapo alimpisha kaka mkubwa
Lewis.
Lewis Hamilton ambaye ndo alijiunga na Ferrari.
Lewis Hamilton.
Sasa huwa na historia, timu atakayojiunga nayo inapanda kwa maana performance, yani haijawahi kushuka. Wakati anakuja hapa Williams anakutana na Alex Albon, walikuwa nafasi ya 9 msimu uliopita Williams wakiwa na alama 17 tu. Mpaka sasa tunavyozungumza wana alama 137 na wako nafasi ya 5. Hiyo ndio effect ya Carlos Sainz. Lakini hakufanya hivyo tu kwa Williams, amefanya McLaren, amefanya Red Bull, amefanya pia hata kwa wale Ferrari wakati anaingia. Wakati anaingia Ferrari walikuwa nafasi ya nadhani ilikuwa ni nafasi ya 5 mpaka anaondoka ama msimu uliofuata ule 2021 walikuwa nafasi ya 3 wakiwa na alama zaidi ya 320 na kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ni effect za Carlos Sainz. Ni wachezaji ambao unajua kwenye Formula 1 kunakuwa na timu ambayo ina madriver wawili ama madereva wawili.
Carlos Sainz. Yeah.
Sasa mtu anaweza kujiuliza kwa nini madereva wawili? Hawa mabwana wanachokifanya, unapokuwa na madereva wawili, sawa? Kwa zamani ilivyokuwa, sijui kwa sasa Formula 1 imebadilika kidogo. Kwa zamani ilikuwa nyinyi mnagombania pointi za timu. Nyinyi wawili mnahakikisha kwamba pointi za timu, kama Williams mnakuwa na pointi nyingi, ama kama ni timu nyingine McLaren wengine, yes.
Kama ni McLaren, Ferrari, Red Bull.
Kwa unahakikisha kwamba sisi tunakuwa na pointi nyingi, tunashika nafasi ya kwanza. Wachezaji kama Carlos Sainz ni wachezaji wa aina ya tucheze kitimu, yani wale mawingman wanaohitaji kwamba wewe tangulia. Ndio maana hapa unaona Alex Albon ukimwangalia kwa ubora huwezi kumfananisha na Sainz. Sainz ni mbora zaidi mimi kwangu unavyoona, lakini Alex yuko pale nafasi ya 8 na Carlos Sainz nafasi ya 9. Kwa hiyo ni mchezaji fulani hivi ambaye anazia tabia za madereva wa zamani wa Formula 1 wale mawingman, kwamba wewe tangulia,
Mimi nakulinda nyuma kwa hakuna mtu kupita.
Nakulinda.
wewe nenda, yaani hakikisha tunashinda, yani anakutanguliza,
Na kuna muda mwingine wanakuwa wanaambiana kwamba mwachie mwenzako. Kuna na vita ya maneno kwamba kwa nini unataka kuniachia nipite.
mwachie na vitu kama hivyo. Ndio hiyo Formula 1 ya siku hizi sasa imekuwa ndio mnatafuta point za timu, lakini usijisahau na wewe kwenye nafasi ya kwanza hiyo kwenye podium pale kila mmoja naye anapawaza.
Kila mtu anataka kuwa kwenye podium pale.
Sasa Williams alikuwa hajapata podium zaidi ya miaka si mingapi, lakini mwaka huu amepata podium 2. Hizo ni effect za
Okay. Carlos Sainz.
Carlos Sainz. Kwa ulikuwa kuta Williams kule chini, yeye Alpine, si Haas na nani, hizi timu ambazo zilikuwa chini chini kule unazikuta mara zote wanapishana tu nafasi ya 9 ya 10.
Za mwisho mwisho.
Lakini mwaka huu pia McLaren wameshangaza.
McLaren na wenyewe wamekuja na moto mwingine tofauti. Kiukweli Lando Norris misimu miwili mitatu ilivyokuwa ikipita, ukimwangalia unasema huyu jamaa kuna kitu anakitafuta. Na this time ameonyesha kwamba kweli alikuwa anatafuta hiki kitu kwa misimu miwili mitatu nyuma iliyopita.
Shida kidogo kwa Max Verstappen.
Verstappen bado hauwezi kumrule out. Bado amekuwa mbishi, japo tu nadhani amekosa konga msimu kidogo la kumpush, lakini bado yumo. Unaweza kushangaa msimu unaofuata, kwa maana March pale tukianza msimu mpya ukaona mambo yakabadilika pale.
Akarudisha makali yake.
Kwa
Wakati huko akina Lewis wameambiwa wapunguze kuongea, wekeni nguvu katika kuendesha.
kidogo kaka mkubwa punguza. Sawa, TRA United, kuna uzi hapa wameuposti. Wanasema ni uzi wa kihistoria. Lakini historia yenyewe hapa chini kuna strip kabisa, hapa chini kabisa kuna strip ambayo ina matokeo. Yanga 1, TRA 3, SBS 1, TRA 3. Heavy victory wameandika hivyo.
Singida Black Star.
Kwa maana Singida Black Stars Na hizi zote nadhani zinamhusu Mwalimu Gamondi, bila shaka alikuwa ni mwalimu wa katika vipindi vyote hivi ambavyo wameandika hapo.
Yeah. Wa vipindi vyote haya. Kwa sababu
Hao ni TRA.
maisha yake ndani ya Yanga yalifika mwisho baada ya kufungwa na TRA wakati ule ikiitwa Tabora.
Ya ikiitwa Tabora, yes.
Yes.
Sawa.
Na amekutana nao tena wakiwa na jina lingine, lakini adhabu imekuwa ile ile.
Ile ile kama ilivyokuwa.
Yeah.
Sasa hawakuishia hapa.
Na yeye akiwa katika nchi nyingine.
Unajua hao jamaa kama miezi kadhaa nyuma ilipita walisema kwamba wamebadilisha biografia yao ama wasifu wao pale Instagram. Tuangalie hapo wasifu wenyewe ambao unaendana na hiki ambacho wamekiweka kwenye, sijui atazitoa lini hizi jezi. Tutamuuliza Christina atazitoa lini hizi jezi.
Mwagala kana muona vile akiwa anatuangalia, anatuangalia hivi sasa.
Sawa, wasifu wao huko hivi pale Instagram. Huu ndio ukurasa rasmi wa TRA United Sports Club. Sawa. Wakatukumbusha kwamba walicheza na Young Africans wakashinda mabao 3-1. Walicheza na Azam FC wakashinda mabao 2-0. Walicheza na KMC wakashinda mabao 2-0. Bila shaka wameisahau ya SBS, pengine wanaweza wakaiongeza, lakini ndio wasifu wao huo TRA United kupitia Instagram.
Instagram yao. Nongwa za hatari hizo zinaitwa.
Hizo ni lungu. Sawa. Hao ni SBS. Wakati tunamaliza, tuangalie hii hapa kutoka Data Sports ambao wenyewe wanamnukuu mwalimu kwa muda mrefu, nadhani wote tunamfahamu,
Yeah.
Jamhuri Kihwelo, Tarantino Pereira, Carlos Alberto.
Jamhuri Kiwelo. Ana majina mengi kiukweli. Anasema kwamba sisi kwa maana ya yeye na wenzake, yani kocha mkuu Hemedi Morocco, Juma Mgunda, wanapongeza uamuzi ambao umefanyika wa kuwaweka pembeni na kuweza kumchagua mwalimu Gamondi kuongoza lile jopo la makocha watakaotuvusha kwenye AFCON 2025. Sasa anasema kwamba kwa kuwa Gamondi ni mkubwa, yeye anavyoamini, kwa kuwa ni mkubwa basi tutafika nusu fainali.
Nje unasemaje?
Kwa alichosema Julio? Hapana, sina cha kusema.
Au umeelewaje?
Nimeelewaje?
Alivyosema ulivyoelewa?
Niwache au?
Au tumuulize Abu.
Tuache
Hayo ni mawazo. Unajua hayo ni mawazo ya kwake.
aliyeleta na maana gani?
Hayo ni mawazo ya kwake. Na mawazo yake yaheshimiwe.
Au niwache mjadili?
Ukiunganisha A unaichukua A unaichukua B alafu unapata hapa katikati.
Au niwache mjadili?
Abu hataki kujadili.
Abu mkorofi sana.
Niwache mjadiliane.
Hii miongoni mwa kikweli, katika miongoni mwa kitu ambacho kimetrend sana na watu wengi wamelipost ni
Ni
Ni hili jambo.
kuhusiana na hichi kitu.
Na ndio maana nikasukumwa nililete hapa. Nikasema hapa kuna wataalamu wa hivi vitu, labda pengine kuna namna tofauti tofauti mnaweza mkawa mmemuelewa Mwalimu Kiwelo.
yaani hapa angekuwepo Rashidi Hamisi, naamini majibu anayo ya kutosha mengi sana.
Ya kutoa
Si mna ile segment ya kuoja afu mna post ile kama ya Mufti ile. Atafutwe Rashidi Hamisi popote
Rashid Hamisi.
Rashid Hamisi, tumuulize kuhusiana na hii kauli.
alipo. Tumuulize kuhusiana na hilo. Hakosi majibu.
Kwamba Gamondi anatupeleka nusu fainali.
Kwa kauli za Jamhuri.
Hiyo kazi ngoja Alimufti anatutazama hivi sasa. Yeah, ataitendea haki.
Yeye amtafute tu Rashidi. Yaani kwenye jengo zima ile la Azam Media, mtu pekee mwenye uwezo wa kuzungumza kuhusiana na hilo jambo ni Rashidi Hamisi.
Amtafute Rashidi. Injo kaulizwa, vipi? Injo naye ikabidi aulize. Ah, kuhusu hiyo. Bwana anaitwa Abu Yusuf.
Shukrani sana Abu Yusuf katika Zilizobamba mitandaoni katika siku hii hapa ya leo.